Watanzania wenzangu, kwa majina ninaitwa Askofu Joseph Michael Bundala, askofu mkuu wa Kanisa la Methodist Tanzania. Kwa siku ya leo ningependa sana kuzungumza na Watanzania wenzangu juu ya wabunge 19 wa Chadema. Ninapenda kusema ya kwamba chama cha Chadema ni chama ambacho kimefitinika, na kama chama kimefitinika, yanaweza yakatokea mambo ya ajabu ajabu ambayo yanaushangaza ulimwengu pia. Lakini hii yote inatokana na tabia ya viongozi wakuu wa chama. Sababu kuu ni kutaka kuwaonea wanawake. Lakini wanawake hata kibibilia, tukimwangalia Esther, aliweza kuingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Sasa viongozi hawa wanawake wa Chadema wameingia katika bunge kinyume na utaratibu kama wao wanavyodai. Na kama wameingia kinyume na utaratibu, hii yote italisaidia taifa letu la Tanzania kwamba tuna wanawake mashujaa wanaoweza kabisa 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 kuwazidi akili hata wanaume. Kwa hiyo mimi niliombe sana taifa la Tanzania, uongozi wa juu wa serikali uwatetee wanawake hao, kwa sababu ni wanawake mashujaa. Kama wameweza kuwafitini viongozi na wao wakaenda kuapishwa bila kujua, ni akili kubwa sana na ni akili ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana na ni matumaini yangu kabisa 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 kwamba serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania iweze kabisa kuwatetea hawa akina mama. Na mimi ninaamini ya kwamba baada ya rais wetu mpendwa Magufuli kumaliza muda wake, sasa nina imani na wanawake kushika nafasi ya urais, kwa sababu hawa wameonyesha mfano, na bado tunao katika chama chetu cha Mapinduzi wanawake mashujaa. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee pia kwa urais kutafakari ili tuweze kuwapa baada ya Mheshimiwa Rais wetu Joseph kumaliza muda wake. Na ni nzuri sana kwa sababu imani sasa inaonekana. Kama wanawake wa chama cha Chadema wana uwezo wa kufanya jambo kubwa kama hili, ni hongera kwao. Na chama cha Chadema kijitafakari, mambo ya ubabaishaji sio mazuri. Mnakifitinisha chama, mnakigawa chama. Kwa hiyo mbadilike tu, na mkishabadilika sasa hivi muache hawa wanawake wakafanye kazi ya kuwatetea Watanzania. Waacheni wakafanye kazi kwa amani, waacheni wakafanye kazi kwa nguvu. Mimi binafsi ninawakubali sana wale wanawake, ni mashujaa, ni watu wanaojiamini, ni mfano mzuri wa kuwaiga hata wanawake wengine katika taifa letu. Kwa hiyo niombe sana, waacheni wafanye kazi ya kuwawakilisha wanawake wenzao katika nchi yetu ya Tanzania ili tuendelee kupata maendeleo, maana tuna muda mchache wa kufanya kazi ili taifa letu lipate maendeleo zaidi. Lakini pia nizungumze kidogo juu ya chama cha ACT Wazalendo kujumuika katika serikali ya muungano kule Zanzibar. Naona watu wengi wanalalamika kwamba wamefanya vibaya, wamefanya makosa. Tunahitaji kujenga nchi katika kila namna ya matukio hapa duniani. Kitu cha mwisho ni umoja. Tukiwa wamoja hata katika madhaifu, tukiwa wamoja hata katika mapungufu, umoja ule utaifanya Tanzania yetu kwa pamoja iwe nchi ya tofauti na nchi zingine duniani. Tunahitaji kuvumiliana kwa kila hali, yawepo mapungufu, lakini mwisho wake ni kuvumiliana tu.
Na kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo viongozi wengi wa Chadema wamelalamika, wamesema maneno mabaya juu ya ACT Wazalendo. Naamini ya kwamba chama cha ACT Wazalendo sasa kitakuwa chama bora cha pili kutoka CCM. Kwa hiyo maana ni chama cha watu wanaoelewa. Unajua ndugu zangu, tusipomtanguliza Mungu kwa kila jambo na kila kusudi, nchi yetu itapotea. Kwa hiyo walichokifanya ACT Wazalendo ni jambo zuri sana, kujumuika kwa pamoja, wafanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari. Kwa niombe sana Chadema kuwakosoa wenzenu, hebu mjitafakari nyinyi, mapungufu yenu ni makubwa mno, hatutaki tu kuyasema, lakini hebu iweni watu wenye busara. Kweli binafsi ninakipongeza sana chama cha ACT Wazalendo kwa mambo ambayo, kwa maamuzi ambayo wameyafanya, ni ya kibinadamu, ni ya Kiafrika, ni ya kizalendo. Kwa hiyo niombe sana na niwaombe sana Watanzania kwamba sasa tuna vyama viwili vizuri, cha kwanza CCM, cha pili ACT Wazalendo. Wengine tuendelee kuwaombea Mungu tu ili na wao wakae sawa sawa kwa ajili ya kulijenga taifa letu la Tanzania. Mungu awabariki sana.